Hello, habari yako? Karibu sana katika section yetu ya siku ya leo. Uko nami Madam Johanitha Jeremiah na tunaendelea kujifunza katika somo letu la nguvu ya maono. Kuna nguvu gani katika kuwa na maono? Kuna umuhimu gani kwa kijana kuongozwa na maono katika maisha yako? Katika utangulizi nikakwambia kwamba maono ni picha ulionayo juu ya kesho yako. Sasa ile picha, ile taswira unayoiona ambayo iko ndani yako, inaweza ikawa ni juu ya maisha yako binafsi, ikawa ni juu ya biashara na jambo lolote, pengine taasisi, hata nchi. Kuna maono ambayo viongozi wetu au wale waasisi walipokuwa wakisimamia walikuwa wana picha fulani kwamba ndani ya muda fulani tunatamani Tanzania iwe ni ya namna fulani, tunatamani taasisi yetu iwe ni ya namna fulani. Maono, picha ambayo hiyo picha ikishakuwa imeonekana kuwa ndani, ndipo inaanza kuwekewa mipango na mikakati ili iweze kuonekana katika macho ya nyama. Kwa hiyo nimekuambia pia ya kwamba maono ni kitu cha msingi sana. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hawana rasilimali za kuwatosha, lakini watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hawana maono makubwa ya kutosha kuwa challenge na kuwafikisha kwenye mafanikio makubwa. Yes, kufanikiwa sio rasilimali tu. Kuna mtu anaweza akawa ana pesa, ana magari, lakini mtu kama hana maono itakuwa ni ishu ya muda tu, utashangaa huyo mtu yuko chini. Maono ndio yanaweza kumpa mtu nguvu ya kuendelea kufanya, nguvu ya discipline na nguvu ya kujishape katika kuendelea kufanya kile ambacho anakifanya. Kwa kuna nguvu kubwa sana katika maono, na kwako wewe kijana ambaye unatamani kuweza kuwa wa thamani, lazima ujijenge na uyaishi maono yako. Usiishi maisha yoyote, lakini uishi maono ya kwako. Na nikakwambia ya kwamba kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifahamu kabla ya maono ni kusudi. Kusudi ndilo linalopelekea wewe ukawa mtu mwenye maono fulani, kwa sababu kusudi ndiyo sababu kuu ya kuumbwa kwako. Kama ni kusudi la mwanadamu, basi kwa nini wewe uliumbwa hivyo hivyo ulivyo? Kwa nini wewe uliumbwa na uwezo huo huo ulio nao? Kwa nini wewe uliumbwa ukawa wa hivyo hivyo unavyojiona? Lipo kusudi ambalo limekufanya wewe uumbwe, na ndio maana hilo kusudi utakaposimama katika nafasi yako, kuna vitu vikubwa sana ambavyo utaweza kuvifanya. Kwa hiyo maono yanatoka ndani ya kusudi. Ukiwa na maono ambayo yako nje na kusudi lako la kuumbwa, ujue utahangaika sana, utapambana sana kutimiza yale maono, lakini utafikia hatua utatafuta sasa kile kitu ambacho kinakupa ridhiko la moyo, linakupa ridhiko la moyo. Kwa hiyo kama kijana lazima ujichallenge, ujue ya kwamba leo hii nina miaka 22, leo hii nina miaka 25, baada ya miaka 10 nitakuwa wapi? Baada ya miaka 10 nitakuwa kijana au nitakuwa mwanamke wa namna gani? Nina picha gani ndani yako? Ni nini unaona? Biblia inasema maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa wewe unaona nini? Kama hauoni kitu, hiyo ni shida. Bado haujajijenga katika yale maono, wala haujaanza kuishi maono yako. Kwa hiyo mtu aonavyo nafsini mwake, kile kitu ambacho unakiona wewe, unapoanza kukifanyia kazi ndipo unapokileta na wengine wakaanza kukiona. Sasa ni hatari sana kama wewe mwenyewe ndani yako huoni kitu chochote. Na nikakwambia kuna nguvu kubwa za maono. Nikakwambia nguvu nne za maono. Ya kwanza ni ile ya uvumilivu, na kufanya uwe mtu wa uvumilivu. Hautakatishwa tamaa, hautayumbishwa, hautapelekwa na kila upepo, kwa sababu wewe ni mtu mwenye maono. Unajua mimi Johanitha ninakwenda sehemu fulani. Kuna changamoto zitatokea hapa katikati, kuna watu watakudisappoint na kila kitu, lakini utasimama, utavumilia. Lakini pia hautaua kile ulichonacho ndani yako, hautaua maono kwa sababu ya njaa ya leo tu. Unaposoma katika maandiko matakatifu, katika Biblia, utazisoma habari za Yakobo na Esau. Tunamwona yule ndugu yake tunamwona Esau alipoliwa na njaa, ametoka kwenye mawindo na njaa, akamwambia ndugu yake, naomba chakula. Huyu akamwambia niuzie haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Huyu akamuuzia. Njaa iliua maono ya Esau. Sasa njaa isikufanye uue maono yako. Inaweza ikawa ni njaa ya ajira, inaweza ikawa ni njaa ya pesa.
Kwako wewe ambaye ni mdada, unatamani sana ufanye vitu fulani, hauna pesa, unaamua kwenda kujiuza, unaamua kuuza maono yako kwa ajili tu ya kitu cha muda. Ninataka nikwambie, maono yana nguvu kubwa sana ya kukufanya uvumilie kama utayatambua ndani yako. Kwa hiyo Esau aliuza ile nafasi yake kwa sababu hakuwa na maono ndani yake. Lakini huyu mdogo wake alipiga picha kubwa sana, akasema huyu akiniuzia huu haki yake ya uzaliwa wa kwanza, basi mimi nitakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kupata kibali na upendeleo. Na ni kweli kitu alichokifanya, muda umeshapita, baadaye inakuja kutokea hivyo hivyo. Unaziona baraka za ndugu yake anazipata yeye, lakini katika ulimwengu wa roho ni kwamba yule mtu alishauza haki yake zamani. Kwa hiyo pale ilikuwa tu ni udhihirisho kwamba huyu alishafanya kile kitu, na mwisho wa siku inadhihirika anaipoteza nafasi yake. Kwa hiyo usiuze nafasi yako, usiuze maono yako, usiue maono yako kwa ajili ya njaa ya leo. Nimewaona mabinti wengi, kuna vijana wengi. Mapambano yetu ni makubwa sana, lakini isifikie hatua mtu akaamua kukuvunjia heshima kwa sababu pengine anao uwezo. Usikubali kitu kama hicho. Nguvu ya uvumilivu ikae ndani yako. Nikakwambia nguvu nyingine pia ni ya maamuzi na vipaumbele vyako. Mtu mwenye maono ana vipaumbele. Mtu mwenye maono hautamuona akienda sehemu yoyote. Mtu mwenye maono hautamuona akifanya kitu chochote. Mtu mwenye maono kimsingi yuko systematic, kwa sababu hafanyi kitu chochote au kitu chochote kile ambacho kinakuja mbele yake kwa sababu kimekuja, ila anakifanya kwa sababu kinaendana na maono yake. Nikakwambia kitu kingine ni nidhamu ya maisha, self discipline, nidhamu ambayo inakuongoza nini ufanye na ni kwa nini na kwa wakati gani. Kitu kingine, watu au marafiki. Mtu mwenye maono hatembei na kila mtu. Sio kwamba anamchukia, sio kwamba anakisa naye, lakini kwa sababu ya nature ya maono yake anajua nikitembea na kila mtu basi ninaweza nikaharibu maono yale nilionayo. Kwa siku ya leo nakwenda kukwambia kwa habari ya vitu 8. Tutajifunza vitu 8 au mambo 8 yanayoharibu maono ya vijana wengi. Kitu cha kwanza ni kushindwa kuyatambua hayo maono yenyewe, kushindwa kujitambua. Ni rahisi sana kupoteza kitu cha thamani ambacho uko nacho lakini haukijui. Ni rahisi sana kukipoteza. Let's say unaweza kuwa umeshika kitu, umekaokota tu, hauelewi kazi yake ni nini wala hauelewi thamani yake ni nini. Akija mtu anayetambua thamani yake, yule mtu atakupokonya na atapeleka mahali sahihi. Pengine wewe ulikuwa umeshika, unaona umeshikilia kitu cha zamani, lakini kumbe kina gharama sana. Atakichukua, atakiosha vizuri, atakipeleka kwenye sehemu ambayo ina thamani na atakiuza, atapata pesa. Lakini wewe haukukithamini kwa sababu haukujua. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinaharibu maono ya watu ni ile kushindwa kuyatambua au kutokuwa na hayo maono yenyewe, kushindwa kujitambua wewe una kusudi gani, value zako ni zipi, maono yako ni yapi. Kushindwa tu kuyatambua kutakufanya usiwe na discipline, utaishi vyovyote, hautakuwa na uvumilivu. Hivyo basi utaharibu maono yako kama kijana. Kitu namba 2, kushindwa kuamini maono ulionayo. Kwa hiyo sasa huyu ni mtu mwingine. Yule wa kwanza alikuwa hayaelewi kabisa, yani hajui kabisa. Lakini huyu mtu wa pili ni yule ambaye anashindwa kuamini yale maono aliyonayo. Kuna mtu anajua kabisa, alishakaa chini akatafakari, akaona picha kubwa, yeye anakwenda kuwa msomi mkubwa, anakwenda kuwa mfanyabiashara mkubwa, Lakini haamini katika yale maono. Kwa hiyo kushindwa kuamini maono ulionayo ni changamoto kubwa sana. Kushindwa kuamini maono lakini kujilinganisha na watu. Haijalishi duniani kuna watu wameshafanya biashara kama hiyo wangapi, lakini as long as wewe una maono na hiyo biashara, as long as wewe kuna kitu unatamani kukifanya kupitia hicho kitu, hiyo biashara, hiyo taasisi, simama na ufanye, kwa sababu yule anayefanya hawezi akafanya na akamridhisha kila mtu, hawezi akafanya na akamfikia kila mtu, na hawezi akafanya pia akawa kwa ngazi ya kila mtu, ila kila mmoja anayo nafasi yake. Sote tunaweza tukawa ni wafanya biashara. Kwa hiyo tunaweza sote tukawa ni wafanyabiashara Au tunaweza sote tukawa ni vijana au tuna taasisi ya vijana, lakini kwa taasisi yangu pengine Mungu ameniita na kunipa maono ya kwamba nitafikia kwa ngazi fulani, wewe utafikia kwa ngazi fulani, wewe utafikia kwa ngazi fulani. Kwa hiyo as long as kuna maono ambayo yako ndani yako, yafanyie kazi, yaamini yale maono. Lakini kitu cha tatu ambacho kinasababisha maono ya vijana yaweze kuharibika au kushindwa kutekelezeka ni hofu ya kuanza au kuchelewa kuanza na visingizio. Vijana wengi wanashindwa kuanza. Vijana wengi wanaogopa, wana hofu ya kuanza. Wanasubiri mazingira yawe vizuri, wanasubiri wawe na uchumi mzuri, wanasubiri kila mmoja wakubali, wanasubiri kila mmoja apende kile kitu wanafanya. Lakini mimi nataka nikwambie, sio kila mmoja atakuelewa unapoanza. Wengine watakuelewa baadaye, baada ya miaka 3, wengine hata baada ya miaka 10 watakuelewa. Na hapo wataanza kusema huyu mtu tulimuona akiwa anaanza. Sasa fikiria mtu anakuelewa mbeleni baada ya miaka 10 na wewe ukaacha kufanya. Kwa hiyo usiogope pale ambapo mtu hatakusapoti, hatakuelewa, atakukatisha tamaa. Usiogope na usichelewe kuanza. Unapokuwa umeona ya kuwa kabisa hapa ndani yangu nasikia msukumo wa kufanya jambo fulani, fanya. Ukikosea ni njia moja. Ni heri yule aliyefanya akakosea kuliko yule ambaye hajafanya kabisa, kwa sababu kwenye kukosea kuna mafunzo na kuna experience. Kesho hautarudia njia ambayo unajua ulipita na ukapotea. Lakini kwa yule ambaye hajawahi kukosea ni rahisi kuweza kukosea. Kwa usiogope, lakini usiwe na ile hofu. Kwa hiyo hofu imeua maono ya vijana wengi. Lakini sababu ya nne ni kutokuwa tayari kulipa gharama. Vijana wengi wako tayari kwenda kulipa gharama kwenye michezo, mipira. Sisemi kwamba ni kitu kibaya, pengine ni kwenye michezo, burudani, starehe, yuko tayari na kuonyesha maisha ya ufahari, yuko tayari kununua simu kubwa, yuko tayari kununua nguo za gharama sana, ili mradi aonekane yeye ni msomi, yeye ni kijana wa mjini. Lakini vijana wengi hawako tayari kulipa gharama katika mambo ambayo yanakuza maono yao. Gharama hizo ni zipi? Kuna gharama ya muda. Unasema unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa. Toa muda wako, jifunze kuhusiana na kitu fulani. Toa muda wako, nenda kwenye semina, nenda kwenye workshops, nenda sehemu ambako wana train kuhusiana hicho kitu unatamani. Kuna watu wameshakutangulia, jifunze kwao. Toa pesa yako. Vijana wengi anasema sina pesa, lakini ukiangalia bajeti yake ya bando ni kubwa sana. Lakini ukiangalia gharama yake ya nywele anazosuka ni kubwa sana. Lakini ukiuliza kichwani anaweka nini kuhusiana na maono yake, ana feed vipi yale maono alionayo, hana huo mkakati. Kwa hiyo anajikuta mwisho wa siku ana develop katika maeneo mengine, lakini eneo la maono yake anabaki kuwa vile vile, anabaki kuwa kijana wa kawaida, tena wakati mwingine kijana wa hovyo, kwa sababu tu hajajidhatiti kuweza kutengeneza thamani yake. Kwa hiyo kuwa tayari kulipa gharama ya muda, gharama ya pesa, gharama ya maarifa, ili uweze kuyakuza yale maono yako na usiyaue. Lakini jambo la tano ambalo linaua maono ya vijana wengi ni kutokuwa na malengo na mikakati madhubuti. Vijana wengi ni wazuri wa kuongea, lakini sio wazuri wa kutenda. Walio wengi, sio wote. Kwa hiyo utakuta mtu ukimuuliza anasema mimi nina picha likubwa, nataka kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Ukimuuliza how, hana mkakati wowote. Ukimuuliza unaanza lini, hajui. Yeye kila siku ni kuongea, na pengine akimwona mtu anafanya, anaanza kumkompea, anaanza kumjadili, anaanza kuzungumza kwa namna ambavyo anajua yeye, lakini yeye hana mpango wala mkakati unaomlazimisha yeye kutekeleza yale maono aliyonayo. Kwa hiyo hakikisha kama una maono, kama hauhitaji aweze kufa yale maono, hakikisha unajenga mpango na mkakati kwamba mimi nina mpango wa kufanya biashara fulani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Ni sawa sina pesa, lakini nitajitahidi nihudhurie semina ambazo zitahusiana na masuala ya fedha na masuala ya masoko na masuala ya vitu fulani kwenye hii biashara yangu. Ikifika mwezi wa tatu nitajitahidi nianze kufuatilia kitu fulani na kitu fulani. Unajiwekea mipango wewe mwenyewe na mikakati ya kuweza kutekeleza taratibu, hatua kwa hatua. Mwisho wa siku unajikuta unatembea hatua moja. Kadiri unavyotembea hatua moja, unaona hatua nyingine, hatua nyingine.
Mwisho wa siku utajikuta umetembea hatua nyingi. Kwa hiyo mambo yanayoharibu maono ya vijana au washindwe kutimiza yale maono walionayo, mojawapo au namba 5 ni kutokuwa na malengo na mikakati. Nikwambia malengo na mikakati. Malengo yanaweza kawa ni ya muda mfupi na yanaweza pia kawa ni ya muda mrefu. Lakini mkakati unakuambia kabisa kwamba how utatekeleza vipi hayo malengo yako, utatekeleza vipi hayo malengo yako ili uweze kufikia kwenye maono makubwa ulionayo. Lakini pointi namba 7, kitu ambacho kinaharibu maono ya vijana wengi pia ni kushindwa kuwa na msingi wa kiroho. Katika msingi wa kiroho nataka nikwambia kwamba mtu yeyote aliyefanikiwa katika hii dunia ana chanzo chake. Mafanikio hayaji hivi hivi. Vyanzo ni viwili, wedha Mungu, wedha shetani. Waliosimama kwa Mungu natakiwa usimame kweli kweli, na wengine wamefanikiwa kupitia kwa shetani pia. Kwa hiyo kama kijana, hakikisha una msingi mzuri wa kiroho, mtegemea Mungu ili Mungu azifanikishe zile hatua zako, kwa sababu kusudi linatoka kwa Mungu, maono makubwa anakupa Mungu. Sasa how utafikaje kwenye hayo maono makubwa aliyokupatia? Ni kurudi kwake na kumuomba ili akusaidie njia, akupe uvumilivu, akupe ustahimilivu, akupe nguvu ya kufanya bila kuchoka. Lazima uwe na huo msingi wa kwako, imani ya kwako. Sio unakuwa kijana huku unafanya hivi, huku unafanya hivi, huku unakuwa ni mwizi kidogo, huku ni mzinzi kidogo, huku unarudi kwa Mungu kidogo. Huo sio msingi mzuri wa Mungu. Hakikisha unakuwa na msingi mzuri wa kiroho. Lakini jambo la 8 ni kuambatana na watu ambao sio sahihi. Kuambatana na watu ambao sio sahihi, kuwashirikisha mambo yako watu ambao sio sahihi. Sio kila mtu ambaye unamuona ni mzuri anaweza akawa sahihi kwako. Kuna watu wengi sana amefanikiwa, lakini pengine kwa wakati huo sio sahihi kwako. Kwa hiyo jifunze pia. Sikiliza roho ya ndani, sikiliza amani ya moyo wako kabla hujamshirikisha mtu ndoto zako au maono yako makubwa ulionayo. Mungu anapokuwa amekupa maono makubwa, anakupa maono, lakini pia anakudirect kwa watu ambao utakaoweza kuwaendea. Utakapokuwa umewaendea wale watu watakuwa na mzigo ndani yao kwa sababu tayari walishaandaliwa. Ukiona umemwambia mtu wa kwanza hajakuelewa, muache, nenda kwa mtu wa pili mwambie. Ukiona hajakuelewa, muache, nenda kwa mtu wa tatu mwambie. Lakini muda mwingine sio kila kitu mwambie, mwambie kwa kiasi tu. Lakini kile ambacho unajua kabisa huu ndo msingi wangu, unaweza hata usimwambie. Kama unajua kabisa hapa bado hichi kitu hakina mizizi mizuri, unaweza usimwambie, kwa sababu kadiri ambavyo unaongea zaidi, unaongea na una expose zaidi, ndivyo ambavyo adui na yeye kama hana nia nzuri ataweza kuattack, kwa sababu adui hawezi kuattack kitu ambacho hajui. Sio kwamba ukae na maono yako, hapana, lakini kuwa makini na nani unamwambia. Ukishaona huyu mtu hana mwelekeo katika hichi kitu unachosema, achana naye, atakupotezea muda na atakukatisha tamaa. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa wanashindwa kutimiza maono yao kwa sababu wanakutana na wanaambatana na watu ambao sio sahihi. Anaambatana na mwenzi ambaye sio sahihi, hasapoti mambo anayoyafanya. Anaambatana na marafiki ambao sio sahihi, hawajui anachofanya wala hawana muda wa kumsapoti. Anatoka huko anaenda kuwashirikisha watu ambao sio sahihi pia. Kwa hiyo kwa mzunguko huo wote, mwisho wa siku huyu mtu maono yake hayatakuwa na nguvu. Sasa vice versa is true. Mambo yanayoharibu maono ya kijana nimekutajia hayo mambo 8 kwa siku ya leo. Na sasa kinyume chake ni kwamba mambo yanayosaidia maono ya kijana yaweze kusimama ndiyo hayo. La kwanza, kuyatambua maono yenyewe. La pili, kuamini maono yenyewe. La tatu, kuishinda hofu ndani yako na kukubali kuanza, kuwa na nguvu ya uthubutu. La nne, kuwa na utayari wa kulipa gharama. Lakini la tano, kuweka malengo na mikakati. La sita, kuwa na msingi wa kiroho. Kila muda ukamfanyia Mungu ibada, ukamshirikisha kuhusu maono yako. Lakini la nane, kuambatana na watu walio.